Unaona sasa ujinga wako? Wewe unasema unampenda mke wako alafu unakuja kuniomba mimi ushauri. Nakupa ushauri unasema eti huwezi kufanya hayo maamuzi. Manake nini sasa? Basi sawa, wewe ndo muamuzi. Utakavyoamua basi ni sawa tu. Lakini siku zote unajua mwanamke unapomwonyesha upendo wa ukweli lazima akupande tu kichwani, kwa sababu anaamini hakuna mtu mwingine zaidi yake. Basi sawa, acha mimi nikuache. Ngoja na mimi niende nikaharake mayai yangu kwanza.
Wewe, mimi sitaki kusikia huo upuzi wako. Na hicho kimwanamke chako kipeleke huko, usije ukakileta humu ndani nikakiua bure.
Mke wangu, jambo ndo limeshatokea kama hili. Inatakiwa wewe ni support, maana wewe ndo mwenzangu.
Nani mwenzio? Mwenzio huyo mliobebeshana ujauzito mpaka sasa mnapanga mikakati ya kuoana. Kioo hicho kibongo chako nini nitakachokifanya?
Mke wangu, mke mwenzio namuita kibwengo. Hivi viatu vya nani vya? Vya Mama Sumani?
Tole upuuzi wako hapa.
Nitamaanisha na mimi Mazonge akizaa mtoto tutakuwa tunaweka viatu vyetu hapa. Ni furaha iliyoje mke wangu.
Usinishirikishe mambo yako.
Kwa hiyo hayo ndio maamuzi yako. Umeamua kuacha shule na kuolewa?
Hapana bwana Leila. Nilipopata tu ujauzito, baba na mjomba waliamua mimi niolewe.
Kwani hiyo mimba kakupa nani?
Atakuwa nani zaidi ya Mchina? Kama unavyojua alikuwa nikitoka tu shule ananifuata nyuma. Ndio ya kwake tena naye ashakubali.
Mchina? Si ana mke wake yule?
He? Kwani alivyokuwa ananitongoza alikuwa hajui kama ana mke? Na mimi ndo nishakubali. Na tutaenda kukaa naye pale pale wote. Mimi hata sijali chochote kuhusu mke wake. Tutalea mimba wote.
Sawa, ila Deluxe aliniagiza nijue hali yako. Na nini kinaendelea dhidi yako? Na kwa nini uonekane shule?
Usiniletee habari za yatima hapa.
Mke wangu, huyu mtoto ametutia aibu sana. Anashindwa kusoma ili kusaidia familia yake. Yeye anaendekeza mambo ya kijinga tu.
Sawa mume wangu, ila natakiwa kujua nini kimemshawishi mpaka akapata ujauzito.
Hakuna zaidi ya tamaa tu. Watoto wa sasa wameweka tamaa mbele. Wanasahau mpaka majukumu yao.
Sidhani kama itakuwa ni tamaa. Mimi nadhani bahati mbaya tu. Katika maisha hii hali huwa inatokea.
Wewe nibishie tu, ila huo ndo ukweli.
Hili ndiyo tatizo linalomsumbua mtoto wangu kwenye ndoa yake. Je, wewe kama mzee mwenzangu unanishauri nini kwa hili?
Mzee Libwimbwi, si wakubwa wazima. Ndoa tumeanza muda mrefu sana. Sawa? Lakini hawa watoto zetu toka waoane hajachukua hata miezi mitatu au minne. Leo wanakorofishana. Wewe na mimi tukae chini tumshauri baba na mama ili tujue tatizo limeanzia kwa baba au kwa mama.
Unajua mzee Mkopoka?
Ndio.
Tatizo nimeliangalia sana. Tatizo kubwa analo mtoto wangu. Binti yangu hataki kumuelewa vizuri mume wake. Nadhani yeye ndio mwenye makosa katika jambo hili.
Mzee Libwimbwi.
Naam.
Inabidi tukae chini tuwashauri watoto zetu na tuwape elimu ya ndoa, kwa sababu watoto zetu hawana elimu ya ndoa. Sawa mzee mwenzangu?
Sawa sawa.
Ehe. Kakujibu nini?
Mazonge ni mjamzito.
Mazonge mjamzito?
Na anakaribia kuolewa hivi punde.
Sasa vipi kuhusu mimi?
Nilimwambia kuhusu wewe ila alinyanyuka kwa hasira na kuingia ndani.
Siwezi kurudi tena kwako. Sijui umepanga nini dhidi yangu.
Hakuna kitu chochote kile kibaya ambacho kitakutokea mke wangu, kwa sababu wewe ni mke wangu.
Naogopa kuwa karibu hata na wewe. Hii hali inanitesa sana. Mara mia ungenipa adhabu ningekuwa huru, lakini umekaa kimya, hujaniongelesha chochote. Sijui umepanga nini na sijui una lengo gani.
Mimi nakupenda sana mke wangu.
Hata mimi nakupenda zaidi yako, ila kwa hili sina budi kukaa mbali nawe.
Janet, mimi kila kitu nitakupatia, sio pesa tu. Kila kitu ambacho unakihitaji mimi nitakupatia, kwa sababu nahitaji kukuoa na sio kukuchezea.
Wewe hauna mke kweli?
Mimi hapana, sina mke. Ikiwezekana jina la mke kwa mara ya kwanza nilitamke kwako.
Mimi naogopa. Naamini wewe huwezi kosa mke wala mwanamke.
Janet, usiogope. Mimi sina mke, na ndio maana nipo hapa kwa ajili yako, na ndio maana naongea maneno mazuri na kuhitaji sana. Kwa hiyo usiwe na hofu.
Nimekubali. Na vipi kuhusu maokoto?
Kuhusu maokoto sio na wasiwasi. Mimi nimeshakwambia kila kitu nitakupatia. Ili mradi uwe mke wangu. Twende. Janet.
Karibu kipenzi changu.
Kipenzi chako? Hebu naomba ujiheshimu basi. Mimi ni mume wa mtu. Alafu kikubwa zaidi mimi ni mume wa rafiki yako.
Mume wa mtu? Kwa mke gani? Mke ambaye umemfumania tena na kakako?
Wewe amekwambia nani hayo maneno?
Nimekuja kukusalimia tu. Nikutakie mchana mwema. Ila usisahau kuhusu jibu langu.
Mazonge, nadhani hapa kila kitu kiko tayari. Kwa hapo ni wewe tu unahitajika kusema kwamba umekubali ama vipi.
Naanzaje kukataa mpenzi wangu? Mimi tena ninavyoipenda ndoa, kikubwa tu kama mipango ya familia yako na familia yangu imekubaliana, wala sina shida na hilo. Tena mabegi nitabeba unja unja mchana kweupe, na udugu wangu nitamwambia nisindikize. Ninavyopenda mie ndoa ile mimba, si unajua tena nilikutegeshea hii au umesahau?
Sawa. Lakini hapa kuna kitu nilikuwa nakuomba kama itawezekana.
Kitu gani tena hicho mpenzi?
Hili jambo limetokea kipindi ambacho mimi sijajipanga. Na kwa sasa mimi bado siko vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama itawezekana, nikishakuoa nilikuwa naomba tuishi mimi, wewe pamoja na mke mwenzio.
We baba we. Yaani mimi ndio kuishi na mtu kama yule, mtu mwembamba kama ukuni wa vitani. Kwanza nahisi anatana ugonjwa wa zinaa yule. Yaani kwanza hapo, yani hapo nyumbani patakavyokuwa.
Yaani kutakuwa kuna ndimu nakwambia, kachumbali kachumbali, yaani mambo ya uchachu uchachu nakwambia. Yaani nakwambia nitakuwa namwimbia taarabu mafumbo tu. Mwanamke umekomaa wewe, huyu mwanaume wa kwangu hapa sing'oki. Fanya kama unaona hiyo timu. Kwanza nahisi hiyo nyumba tutaitia moto.
Haya, kumeanza kuchangamka sasa.
Sasa hizi kaka,
Mtazame sura yake ilivyompauka. Umeshindwa kunawa uso na kupiga mswaki asubuhi asubuhi hivi barabarani huko. Umetoka wapi sasa hizi?
nimetoka kwa rafiki yangu Lola kumwona alipatwa na matatizo.
Kwa hiyo umeshindwa kufanya usafi hapa nyumbani na kupika kwa ajili ya matatizo ya rafiki yako? Eh? Kwa hiyo unamjali rafiki yako kuliko majukumu yako hapa nyumbani. Kwa nini usingeenda jioni baada ya kumaliza majukumu yako?
Nisamehe kaka.
Mwanangu, mimi ndio mama yako. Kama kuna jambo inabidi uniambie, kwa kuwa mimi ndio mama yako na ni mwanamke mwenzio.
Kiukweli mama, kwa hapa tulipofikia sina budi kukwambia. Mpaka sasa hivi mimi sijielewi, na mimi kwa hapa sielewi pia, kwani nimejikuta tu mume wangu kaingia ndani amenifumania na kaka yake.
Ina maana unataka kuniambia amekufumania?
Ndiyo mama,